Mimi swala langu ni kuhusiana na hili jambo la stakabadhi ghalani. Kwa upande wangu mimi naona kwamba ni kitu ambacho kinatufaa sana, kwa sababu ukiangalia kwamba uzalishaji ambao tunauzalisha ni mkubwa kiasi kwamba kuchukua pesa cash ni hatari sana. Kwa hiyo ukituingizia benki ina maana kwamba kuna usalama mkubwa sana wa pesa zetu, lakini pia na uhai wetu. Ila kuna kitu kimoja ambacho kimenifanya nisimame kwa ajili ya jambo hili, kwamba hii stakabadhi ghalani kwetu sisi ndiyo ina manufaa, lakini wakati mwingine ina changamoto. Changamoto zilizopo ni kwamba kuna mambo ambayo yanaweza yakatokea katika ulipwaji, alafu mtu ukaona kabisa kwamba ulikuwa na kilo zako kadhaa, ulistahili upate shilingi fulani kwa bei fulani kulingana na mnada ambao umeuzwa mazao yako. Unastaajabu kwamba ukija kupimia bei ambayo umepokea inatofautiana na uhalisia wa mnada ambao unajua kabisa kwamba mzigo wangu huu mimi ulikwenda kuuzwa kwa mnada fulani, na baadaye ukija kuuliza kwenye AMCOS ambao umeuzia, majibu yanakuwa ni shida. Tulitegemea kipato hiki, sasa pamepungua kitu fulani hiki.
Meneja utanihakikishia kwamba sasa hivi kinachofanyika hapa ndani, hata wewe ukienda ukipeleka mzigo wako ukipimwa, wanapima, wakimaliza si wanaingiza kwenye kompyuta. Zamani walikuwa wanaandika, sasa karatasi ile wakiandika mara ikipotea, chama kikuu kinakuja kutafuta ile karatasi iko wapi bwana, oh mimi sikumbuki, basi tuandike hivi hivi, ndio changamoto yanatokea. Sasa hivi wakimaliza ipo kwenye mfumo. Mimi nikiwa ofisini naona ukimaliza kuchukua malipo inawezekana kabisa meneja zile gharama zote makato, wewe ukapata ujumbe kwamba bwana mnada ushafanyika, jumla ya kilo zako hii, unaangalia hii na kwenye karatasi sawa, ndio kiasi nilichopewa hiki, makato haya, jumla hii. Na huyu mnunuzi anapoenda kwenye mnada anatafuta nini? Si mazao. Sasa kwa nini mmoja awe anapeleka alafu mwingine anakuwa anachukua alafu hatoi kinachotakiwa kutoka? Si kama naeleweka. Tumeanza kufikiri kutoka majuzi, tunajiuliza kwamba hebu turudi tukae kwenye meza ya kuchorea upya. Yamkini hata hizi siku tunazopeana hizi tujiulize zinahitajika, kwa maana ya kwamba mnunuzi atatakiwa akajisajili ajulikane, lakini tutamratibu kiujumla, kwa sababu huyu anakuja kununua Nanyumbu, huyu anaenda kununua Mtwara, huyu anaenda kununua Lindi, huyu ananunua Kilwa. Akiratibiwa na sehemu moja ya bodi ya korosho, tunaamini utaratibu utakuwa umefanya nini. Na katika nchi nzima mahali ambako mfumo huu umeeleweka na unatumika vizuri zaidi ni mikoa ya kusini.